Aliachiwa kwa dhamana, lakini pia kulikuwa na taarifa za kiongozi huyo kukataliwa kuingia kwenye baadhi ya balozi za Ulaya alipokimbilia kwa lengo la kuomba hifadhi kutokana na kile anachokisema kuwa ni hofu inayotokana na vitisho anavyopewa. Lissu anaanza kwa kutuambia yuko wapi sasa.
Niko katika ubalozi, makazi ya balozi wa Ujerumani Dar es Salaam tangu siku ya Jumatatu.
Kulikoni?
Naishi kwenye makazi ya balozi kwa sababu maisha yangu hayako salama. Tangu siku ya Jumamosi iliyopita napata ujumbe wa kunitishia maisha. Kwa niliondoka nyumbani kwangu siku ya Jumapili na siku ya Jumatatu nikaenda ubalozini. Nikafuatwa na askari polisi wa Tanzania kukiwa kwenye magari mawili, nikakamatwa nikapelekwa kituo cha polisi Central, na isingekuwa uwepo wa maafisa wa kibalozi wa Ujerumani siku hiyo, pengine nisingerudi nyumbani kwangu.
Na unasema kwamba ulianza kupata vitisho siku ya Jumamosi kabla hujahamia kwenye makazi ya balozi. Ni vitisho vya aina gani ambavyo ulivipata na ni nani hasa aliyekuwa anakutisha?
Siku ya Jumamosi nilipigiwa simu na mtu ambaye hakujitambulisha, akaniambia kwamba mheshimiwa, maagizo tuliyopewa ni kumalizana na wewe once and for all. Na baadaye kidogo nikaletewa simu nyingine na mtu mwingine niambie hivyo hivyo kwamba mheshimiwa, oda ya kukumaliza imetolewa, kwa hiyo kama unaweza ukajiokoa jiokoe.
Kwa hiyo hawa waliokupa taarifa ni wale waliotumwa ama labda ni Wasamaria wema?
Nafikiri kwa jinsi walivyojitambulisha ni watu ni wako katika hilo kundi la watu waliotumwa, lakini hawakubaliani na mambo haya.
Na utakuwa hapo hadi lini?
Nitakuwa hapa mpaka hapo usalama wangu utakapohakikishwa. Sipendi kukaa hapa, sina nakaa, sina kazi, mimi ni mtu mwenye shughuli nyingi. Kwa hiyo nataka niondoke hapa haraka iwezekanavyo, na bahati mbaya siwezi nikajua itakuwa lini, kwa sababu wale wanaopaswa kuhakikisha usalama wangu wanaonekana kama hawataki kujikomiti kwamba nikitoka nje nitakuwa salama.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu tangu nimekuwa hapa kumekuwa na jitihada za mabalozi wa nchi mbalimbali kuiambia serikali ya Tanzania kwamba haya ambayo yanatokea sio masuala sahihi, na mpaka sasa hivi hizo jitihada hazijafanikiwa bado.
Na utakapofanikiwa kuondoka utabakia nchini ama utarudi Ubelgiji?
Nitaondoka kurudi Ubelgiji kwa sababu hali ya usalama sasa hivi sio nzuri hata kidogo. Hivi vitisho ni vitu ambavyo lazima nivichukulie kwa uzito mkubwa na wa kipekee.
Na labda bado unajiona utasimama tena kwenye kinyang'anyiro kijacho cha urais na utaendelea na harakati zako za kisiasa?
Tuombe Mungu atupe uzima, tujue miaka inayokuja itatuweka vipi, lakini nachoweza kusema waziwazi ni kwamba harakati ni maisha yangu.
Ni mwanasiasa kutoka huko nchini Tanzania, Tundu Lissu, nilipozungumza naye muda mfupi uliopita. Tukiendelea kuangazia kwenye uchambuzi tulionayo, mgogoro wa nchini Ethiopia kati ya serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed na serikali kuu ya jimbo la Tigray la kaskazini mwa Ethiopia umeongeza mivutano katika taifa hilo lenye tofauti za kikabila ambazo waziri mkuu huyo aliahidi kupambana nazo na hatimaye kuwaunganisha Waethiopia. Zaidi na Zainab Aziz.
Waziri Mkuu Abiy Ahmed aliyemwagiwa sifa maridhawa pale aliposhinda tuzo ya amani ya Nobel ya mwaka jana, sasa anakabiliwa na mtihani mkubwa tangu alipoingia madarakani na kuanza kuleta mageuzi, hasa huko Tigray ambako mzozo wa silaha unatishia utulivu katika nchi ya pili yenye idadi kubwa ya watu barani Afrika. Miito inaongezeka kwa nchi hiyo kujiepusha na kile kinachoweza kuleta vita. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amezitaka pande zote zinazohusika kujiepusha na mzozo huo mara moja. Waangalizi wametahadharisha kuwa vita kati ya majeshi mawili yenye nguvu vinaweza kuwa vya muda mrefu na kusababisha umwagikaji damu. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Ethiopia amesema serikali imewaambia wanadiplomasia kwamba ilichokozwa, hatua iliyosababisha hali hiyo iliyopo sasa.
Lakini inataka amani na utulivu nchini Ethiopia na inataka suala hili litatuliwe haraka. Kwa upande wake, Rais wa Tigray Debretsion Gebremichael amesema mapigano yanaendelea kwenye eneo la magharibi mwa Tigray na kwamba wanajeshi wa serikali wanakusanyika mpakani katika mikoa ya jirani ya Amhara na Afar. Amesema hata wao wana nguvu na vifaa vya kutosha vya kijeshi kukabiliana na uvamizi kutoka nje.
መረፃ ብምክያድ ህዝቢ ትግራይ።
Haya ni matendo ya serikali inayojipendelea, inayojaribu kutatua tofauti za kisiasa kwa kutumia nguvu, silaha na hata vita. Ndiyo sababu serikali hii imetangaza vita dhidi ya watu wa Tigray.
ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ።
Wasiwasi wa kutokea vita unatokana na uhasama wa muda mrefu kati ya serikali ya Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed na chama cha Tigray People's Liberation Front TPLF ambacho maafisa wake wanalalamika kuwa wametengwa chini ya utawala wa waziri mkuu huyo, na wanamlaumu Abiy Ahmed kwa kuchochea vita na kutoa madai yasiyokuwa ya kweli ili kuhalalisha uvamizi dhidi ya jimbo hilo la Tigray.
Na tunapomalizia uchambuzi kutoka huko Sudan Kusini, serikali imesema majadiliano yameanza kati yake na Uganda ili kusuluhisha matatizo yanayojitokeza kila mara kwenye mipaka ya nchi hizo, huku kila upande ukidai wanajeshi huvuka mipaka na kuingia kwenye taifa jingine. Visa kadha vya kufyatuliana risasi kati ya wanajeshi wa jeshi la wananchi wa Uganda UPDF na wanajeshi wa Sudan Kusini SSPDF vimekuwa vikiripotiwa kutokea eneo la mpakani na hata wengine kupoteza maisha. Kutoka Juba, mwandishi wetu Omar Mutasa anaarifu.
Akitoa taarifa hiyo kwenye idhaa ya iRadio ya hapa Juba, Balozi Hakim Edward, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Sudan Kusini, amesema kufuatia shambulizi la tarehe 27 mwezi uliopita, nchi mbili hizi zimeanza majadiliano ya kutafuta suluhu ya ardhi ya mipaka yao na pia kuutatua ugomvi wa kila mara baina ya raia wa nchi hizi wanaoishi kwenye eneo la mpakani. Hayo yanafanyika kupitia Wizara ya Mambo ya Nje ya Sudan Kusini na Uganda pamoja na kamati ya usuluhisho iliyoundwa mwaka 2016. Tarehe 27 mwezi uliopita, wanajeshi wa jeshi la Uganda UPDF waliwapiga risasi wanajeshi